Mambo vipi mtazamaji wa Tanganyika Online TV? Ili wa kwanza kupata video zetu, utaenda chini ya video yako na utabonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza moja kwa moja kupata video zetu. Nikupeleke moja kwa moja katika kurasa zetu za kimichezo. Yaliyojiri siku ya leo ni kwamba klabu ya Yanga tayari imeshaanza kutazama baadhi ya wachezaji ambao kuelekea msimu ujao, ili waweze wawe tayari wameshamalizana nao mapema, kwani inadai kwamba dirisha kubwa likishafunguliwa ni utakuwa muda mchache sana. Kwa hiyo wenyewe wameanza mapema kutazama, kwani endapo dirisha hilo likishafunguliwa tayari wanakuwa wameshapata. Ni inavyosemekana tayari wameshapata mshambuliaji mzuri sana ambao kwa sasa hivi yupo katika klabu ya Orlando Pirates huko Afrika Kusini tayari, kwani kuanza kwa ligi hapo Tanzania, namna ambavyo wachezaji wengi watakuwa biza na michuano ya kimataifa, hivyo masuala ya usajili yameanza mapema mapema. Hivyo kama tunavyojua tayari Yanga wameshatazama jicho lao kwa klabu ya Orlando Pirates na kumpata mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Eric Frank Muhando. Kwa jina lake maarufu ni anaitwa Gabadinho, ni kwa sababu jina hilo apewa kutokana na ubora wake ambao anaendelea kufanya vizuri. Mshambuliaji huyo ambaye kwa msimu huu ameweza kufunga mabao yake matatu ambayo ni Malawi dhidi ya Zimbabwe, mabao hayo mawili, lakini pia dhidi ya mchezo wa mtoano ambao walicheza Morocco aliweza kufunga goli moja na kukamilisha mabao yake matatu. Lakini mshambuliaji huyo ni tegemezi sana katika timu yake ya taifa ya Malawi, na katika michezo 58 ameweza kufunga mabao yake 15. Kwa hiyo tunaona ni mshambuliaji ambaye yupo katika hali ya juu, so wa kawaida sana. Na tayari tumeshaona uongozi wa klabu ya Yanga tayari wameshaongea na uongozi wa klabu ya Orlando Pirates hapo juzi walipokuja kucheza na klabu ya Simba katika mechi yao ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuliona uongozi wa Orlando uliweza kuonana na uongozi wa klabu ya Yanga, basi wakaweza kumalizana nao hayo mapema sana. Lakini kilichobaki ni kwamba kwa mchezaji mwenyewe tukuja kusaini mkataba kwenye klabu ya Yanga. Lakini inavyosemekana kwamba mshambuliaji huyo ni hatari sana, ni anatokea pembeni, na tunaona kabisa kwenye klabu ya Yanga mshambuliaji ambaye yupo ni hatari sana ni Mayele. Kwa itakuwaje je akisha saini mkataba wa klabu ya Yanga itakuwaje kwa Mayele? Mdau wa Tanganyika Online TV, toa maoni yako kwenye ukurasa wako kwa comment moja kwa moja, ujumbe wako utakuwa umetufikia kuhusu swala la mchezaji huyu ambaye anafahamika kwa jina la Gabadinho, na kuhusu kwa upande wa Mayele itakuwaje, mimi sijui. Tunategemea comment yako ndiye tuweze kufikia mwafaka.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.